Viongozi wetu wanalewa, instead wafuate footsteps za John Pombe, ndio at least jina yao iwekwe kwa Book of Guinness World Record. Dear Mr. President, wananchi wakijaribu kuput anything on the table, wanapata you already tax the table. Everything you are taxing, ama uko jaba, tema hiyo taxin. Sikatai umetoka Sugoi, lakini maisha inatusugua. We ndio kichwa cha serikali, mbona umetugeuzia kisogo? We want Kenya to be better. That's why we are bitter. Wananchi walililia Zakayo ashuke juu ya miti, juu akiwa juu ya miti anafanya monkey business. Mr. President, revolution itaanza wakati utaacha kubeba mama mboga kaa sukuma. Hiyo ni beef ingine. Revolution itaanza wakati utainua wakulima wa miraa, sio stori zako za jaba. Watu wa Mwea na Ahero wanalia na we ndio rais. Si ahadi ni deni, lakini kwako ahadi ni adani. I think we need a blind president ndiye asikope. Utapata waziri wa michezo anaenda kuona game ya Arsenal na pesa yenye wananchi wamesaka. Revolution itaanza wakati viongozi wataacha kukula mali ya umma with a big spoon, alafu wanataka waimbiwe folk songs. Serikali ikiongea wananchi wanatega sikio ndi, lakini wananchi wakiongea wanapuuzwa na kina David Ndii. Kazi ya mheshimiwa ni kumea kitambi wakati wananchi wake hawana stima, wanatumia taa za utambi. Wananchi wakitaka huduma za serikali wanazungushwa.